Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ninafanya kaimati. Hapa nina unga wangu vikombe 3.5 hapa. Halafu hapa nina iliki, nitaweka iliki moja kwa moja hapa. Kisha hapa nina chumvi, hii hapa, nitatia chumvi. Hapa nina hamira, hii nitaweka hamira na vijiko 2 vya hamira hivi. Halafu hapa nina nisha vijiko 2 pia vya chakula. Hapa nina custard. Hii custard sio lazima, lakini ukipenda unaweza kuweka custard powder, unaweka kama hivyo. Hapa nina maziwa ya unga. Haya, mbadala ya maziwa ya unga unawezekana ukatumia maziwa fresh pia kama unayo, ila mimi nitatumia haya maziwa ya unga na vijiko 3 kama hivyo. Hapa nina mafuta vijiko 5 vya mafuta, na hapa nina sukari, nitatia vijiko kama hivi, 1, 2, 3, 4. Nitatia vijiko 4 vya sukari. Halafu hapa nina vanilla. Vanilla hii hapa, ukipenda waweza kuweka, usipopenda sio lazima hivyo, lakini mimi nitatia kidogo kiasi kama hivi, kama hivi. Ukiwa na ya poda pia unawezekana ukatumia ya poda tena, kumbe inaishia hivi. Halafu hapa na rose water, na hii sio lazima, lakini ukiweka ni vizuri, ni nzuri pia. Nitaweka kiasi nayo rose water kama hivi unavyoona. Kisha nitatia mafuta haya. Badala ya mafuta waweza kutumia zibda kama hivyo, lakini mimi nimetumia mafuta. Kisha nitachanganya kama hivi, kama hivi, mchanganyiko wangu vizuri. Kisha nitatia maji taratibu hivyo, naweza kuchanganya taratibu. Naifanya taratibu mpaka itakapokorogeka vizuri hivyo. Mpaka hapa nishamaliza kukanda unga wangu wa kaimati. Sijaweka laini zaidi kwa sababu utaumuka, na baada ya kuumuka nitaweka yai juu. Umeona, nitawekea yai juu, alafu kisha nitaendelea kufanyeje, kuchanganya. Kwa hiyo utakuwa laini zaidi. Kwa hiyo hapa ndio nilipoishia, nitaufunika, nusubirie ufanyeje, uumuke. Ukishaumuka basi nitaweka yai, na yai pia sio lazima usipotaka, lakini mimi huwa napenda kuweka yai. Ukishaumuka kama hivi, sitaki kuweka yai baada ya hapa, yani kabla ya hapa. Nikishamaliza, ukishaumuka huwa naweka yai juu, alafu kisha ninauchanganya vizuri tena hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Na pia kingine cha kuongezea, hii rose water, custard sio lazima, na hata hii nisha, lakini ukiweka nisha zinakuwa kavu fulani hivi, yani sio kama ndani zinakuwa kama mandazi. Mmeelewa? Sijui, yani zinakuwa kuna ukavu ambao unaupata. Mmeelewa hivyo? Kwa hiyo unakuwaga ni mzuri. Kwa hiyo ndio maana huwa naweka nisha. Kwa hiyo unawezekana usiweke nisha, usiweke custard, lakini uweke tu vitu vya muhimu. Kwa mfano unaweka mafuta, unga wako, hamira, iriki, Na mbadala wa iliki pia unawezekana ukaweka zafarani pia, inakuwa ni nzuri. Harufu inakuwa kama hapa nilipoweka rose water, yani na ukanda lakini nasikia harufu ya rose water katika unga. Kwa hiyo imagine sasa hivi ni hivi, zikishaiva inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo hizo vivyo vingine ni mbwembwe za kitanga tu jamani. Hizo nyingine ni mbwembwe za kitanga. Kwa hiyo unawezekana usiweke rose water nini nini hivyo, lakini ukiweka we mwenyewe utatofautisha, si kutengeneza ambazo hujaweka hivyo vitu hivyo rose water, custard, umeona. Halafu tengeneza ambazo umeweka vanilla, umeweka custard, umeweka rose water hivyo, halafu uone yani kuna utofauti ambao utaupata. Kwa hiyo hivyo napenda kufanya leo hivi, mimi leo hivi, umeona hivyo. Yani sio kila siku nafanya recipe moja tu, umeelewa? Hivyo inakuwa nzuri. Kwa hiyo ndio hivyo, nitafunika unga wangu umuke. Unga wangu ndo kama hivi umeumuka, ndio hivyo umeshaumuka huu, nitautoa hivi. Kisha hapa ndio nitakapotia ute wa yai hapa, umeona. Pia ukisipotaka sio lazima hivi, alafu nitaupiga. Hapa ni baada ya kushaweka lile ule ute wangu wa yai. Kwa hiyo ndo naanza kuchoma kama hivi. Hivyo. Nakata kama hivi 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 hapa hivi. Mimi natumia hapa. Kuna wale wanaochota kamoja kamoja, mimi siwezi hivyo. Kwa mimi natumiaga hapa. Nachukua unga wangu kwa wingi kwenye mkono, kwenye kiganja changu cha mkono, halafu nafanya hivi hivi hivi. Hivi hivi. Hivi. Kama hivyo. Kama hivi hivi. Hivi hivi. Nagusa maji kidogo, naendelea hivi. وانت كنت تسوين؟ روح روح يوم حتى مرة ثانية باكل لك الحين أجيب تسوي. Sorry. Baada ya kufikia kama hapa, yani utaona rangi yako wewe mwenyewe unayohitaji, lakini mimi ikishafika hapa huwa natoa, nazitoa hivi. Umeona? Nazitoa naweka hapa, naweka kwenye chujio langu kama hivi. Okay. Kisha Kisha naendelea tena kuweka, bismillah, naendelea kuweka kama hivi. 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 Kwa hiyo nitaenda na mtindo huu huu mpaka nitakapomaliza. Naenda na hivi hivi. Naenda na staili hii hii mpaka nitakapofikia mwisho. Ewe. Kama hivyo. Vipenzi, mpaka hapo nishamaliza kaimati zangu. Hapa nina dips. Hii ni dips tamar, yani ni asali ya tende hii. Mmeona hivyo. Kwa hiyo usipopenda hii unaweza kutengeneza shira ya sukari. Umeona? Au pia unaweza kuweka hii hapa wanaita halibu mkathaf. Hii hapa halib mkathaf ambao ni condensed milk. Hii hapa unaweza kuweka pia, inakuwa ni nzuri, haina tatizo, lakini mimi naweka hii asali ya tende, naweka kama hivi. Kama hivi naweka na hapa tena hivi. Kama hivi. Usipotaka nyingi kama hii asali ya tende, sio lazima uweke nyingi, unaweza kuweka kiasi, lakini mimi nitaweka ziada, kila sehemu iingie vizuri kama hivi hivi. Na hizi za kwenye bakuli hapa hivi. Kisha nitaweka simsim. Acha niongeze kiasi tena. Kisha nitaweka na simsim hapa, nitawekea juu hivi. Ukiwa huna hii sio lazima, weza kuishia tu kwenye kuweka shira ama kuweka hiyo hapo halibu mkethef au hii dips tamar. Kwa hiyo chochote kile utakachokifanya ni sawa, lakini mimi nitafanya hivi hivi. Kama hivyo. Basi wapendwa, karibuni Jaribuni pia kutengenezea familia zenu kama hivyo.